Turudie kwenye hiyo dua, turudie ha? Anasema Allahumma rabba hadhihi dawati tama, ewe Mola wangu wa haki, Mola wa adhana iliyotimia, wa salati alqaima, na Mola wa swala hii itakayosimamishwa, ati sayyidana Muhammad, mpe bwana wetu Muhammad alwasila, daraja ya pekee kule peponi, walfadila, na umpe cheo heshima ambayo itavuka viumbe wote, wa darajata alaliya arrafia, na umpe daraja ya juu kabisa, alaliya ya juu, arrafia iliyonyanyuka, wabaathu almaqama, na mpe maqama, cheo na heshima ya kuombea viumbe, almahmuda, cheo ambacho atahimidiwa, atasifiwa na viumbe baada ya kuwa amefanya hiyo kazi ya kumwomba Mwenyezi Mungu apitishe sasa hukumu kwa viumbe. Alladhi wa'adta, cheo ambacho wewe mwenyewe Allah tayari umeshamwahidi. Hapa mwisho wa ile dua. Birahmatika ya arhamar rahimin, kwa rehema zako ewe mwingi wa huruma. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afya, ewe Mola wangu wa haki, mimi nakuomba msamaha na nakuomba afya, fi dini, katika dini, wa dunia, na dunia, wal akhira, na akhira. Rabbi ighfirli, ewe Mola wangu nifutie madhambi yangu mimi, waliwalidayya, na wazazi wangu wawili, warhamhuma, na warehemu, yani waonee huruma wazazi wangu hao wawili, kama rabbayani saghira, kama walivyonionea huruma mimi walipokuwa wakinilea nikiwa mdogo kabisa. Wasallallahu ala sayyidina Muhammad, Wasallillahumma ala sayyidina Muhammad. Tumeshazungumza salatullahi ala nabi huwa dhikruhu inda almalai ala. Mwenyezi Mungu mtaje vema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi, na watu wake, wa sahabihi, na masahaba zake, wasallim. Wasallim, salim kwa maana wape salamu, salim kwa maana wape amani. Yote mawili yanakubalika kwenye hiyo lugha. Sawa? Anasema dhikrul udhui. Shekhe anasema dhikri ya wakati wa kutawadha. Na kwa hakika hakuna dhikri iliyopokelewa wakati wa kutawadha. Hakuna hadithi iliyokuja kusema kwamba mtu akitaka kutawadha awe na dhikri fulani kama anavyotaka kutuletea shekhe hapa. Sawa? Zaidi ya kusema bismillahi. Dhikri ya kutawadha ni kusema bismillah. Wakati unaosha viganja vyako vya mikono unasema bismillah. Basi. Lakini hizi adhkari zote anazoleta shekhe kwenye hiki kitabu hazina ushahidi. Hazina ushahidi. Sisi tumeelewa? Hizi hazina ushahidi. Tutasoma tu lakini hazina ushahidi na wala halazimiki mtu kuzisema. Sisi tumeelewa? Anasema inda ghasl kafain, anasema mtu aseme wakati wa kuosha viganja vyake viwili, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sawa? Aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Tumesema hivi vitu havina dalili. Sawa? Wala kusema bismillahir rahmanir rahim, kusema bismillahir rahmanir rahim Kama mtu anataka kusoma Qur'an, ndio unasema bismillahi rahmani rahim, sawa? Lakini watu wa fiqh wana maneno mawili ya bismillah. Kuna kitu kinaitwa basmala. Albasmala ndio kusema bismillahi rahmani rahim, sawa? Lakini ukisikia sami sami ni kusema bismillah. Samillah, si Mtume kamwambia yule kijana anamfundisha adabu za kula, samillah. Samillah ni kusema tu bismillah, sawa? Ukisema rahmani rahim, sasa hii inakuwa ni basmala, hii inakuwa ni basmala. Na sisi sheria inatutakia wepesi. Unataka kula unasema bismillah, sawa? Unawasha gari yako bismillah, unavaa nguo zako bismillah, unavua nguo zako bismillah. Sisi tumeelewa? Kwa sababu linakuwa ni jepesi kwenye ulimi. Lakini mtu akasema bismillah rahman rahim, kafanya kosa? La, hakufanya kosa, lakini kajikalifisha kitu ambacho sheria haijamkalifisha, sawa? Wanasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, najilinda kwa Mwenyezi Mungu na sheitani aliyelaaniwa, aliyefukuzwa kwenye rehma za Mwenyezi Mungu. Tumesema shetani sio kiumbe, shetani ni sifa. Shetani, hakuna kiumbe anaitwa shetani, lakini ipo sifa ya shetani. Kwa hiyo hiyo sifa, akivaa jini anakuwa shetani, na akivaa binadamu vile vile anakuwa nani? Anakuwa shetani. Shetani ni sifa, sio kiumbe. Kiumbe ni jini, jini ndio anakuwa kiumbe, sawa? Yule jini wa kwanza anaitwa Ibilisi, ndio jina lake, ambaye ndio kabeba neno la, kabeba sifa ya sheitani, kwa sababu alilaaniwa kwa kuto kumsujudia Adam. Lakini jina lake yeye mwenyewe Ibilisi, sawa? Minal jini, yeye ndio miongoni mwa majini. Lakini ashaitana huwa khuruj. Ukisikia shetani ni mtu ambaye amevuka mipaka, au jini ambaye amevuka mipaka, huyu anaitwa shetani. Kwa hiyo ukimwona hata jini kamuingia binadamu alafu akasema mimi nakuamrisha kuswali, sio nakuamrisha kutoa sadaka, huyo shetani. Huyo kavuka nini? Kavuka mipaka. Kwa sababu sio asili ya shetani kuishi kwenye mwili wa binadamu. Huyo anakuwa shetani, hata ajiite Maimuna, ajiite Kibwengo, sio ajiite nani, Subiani, huyo ni shetani. Huyo anakuwa shetani. Sawa? Kwa hiyo a'udhu billahi minash shaitani rajim, najilinda kwa Mwenyezi Mungu na shetani arrajim, aliyelaaniwa. Sasa hapa shetani maanake kila, sio shetani yule wa jini tu, hata wa kibinadamu. Hapa ukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, sio yule tu peke yake, hata wa kibinadamu. Unajilinda na mashaitani yote wa kijini na wa kibinadamu. Hata ngamia tumekamuita shetani, sawa? Hata mbwa mweusi Mtume kamuita shetani, sawa? Kwa hiyo shetani sio kiumbe, shetani ni sifa. Akivaa kiumbe fulani anakuwa shetani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah, naanza Kula, kusoma, kukaa, kuvaa, bismillahi, kwa jina la nani? Ya Allah, Arrahmani, mwingi wa rehma, Arrahim, mwingi wa huruma. Anasema Allahumma hifadhi yadi mimma asika kulliha, Mwenyezi Mungu hifadhi mikono yangu na maasi yote. Hii dhikri shekhe anasema wakati wa kuosha viganja viwili, lakini haipo, hakuna dalili ya hii dhikri, hakuna. Sawa. Na dhikri zote, dhikri ni ibada, na ibada yoyote inahitaji dalili. Hakuna ibada ambayo isiyohitaji dalili, kwa sababu asili ya ibada ni haramu kufanya ibada. Asili ya ibada ni haramu kufanya ibada, isipokuwa sheria sasa ikikwambia hii na hii na hii na hii fanya, hizo ndio utazoifanya tu. Nje ya hapo huruhusiwi kufanya ibada yoyote ambayo sheria haijakwambia fanya. Anasema inda almadmadha, wakati wa kusukutua utasema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Habari mzito hizi. Tunasema tunasoma tu haya, hizi dhikri hazikupokelewa hizi. Tunasoma tu kwa sababu zimeandikwa kwenye kitabu. Allahumma a'inni, ewe Mola wangu wa haki, nipe nguvu, yani nipe msaada, ala dhikrika, wa kukutaja wewe, wa shukurika, na kukushukuru wewe, wa husni ibadatika, na nifanye ibada kwa uzuri na ubora unaotaka wewe. Sawa. Anasema inda al-istinshaq, wakati wa kuweka maji puani, anasema Allahumma arhamni, Allahumma arihni raihata aljanna, Mwenyezi Mungu ninusishe harufu ya pepo, ninusishe, arihni, ninusishe harufu ya pepo. Utaisikia hapa duniani, subutu. Sawa. Anasema inda ghasli wajhi, wakati wa kuosha uso aseme Allahumma bayyid wajhi, ewe Mola wangu wa haki ung'arishe uso wangu. Bayyid, ng'arisha uso wangu. Yauma tabyadhu wujuhun, siku ambayo nyuso za watu zitang'aa. Wataswadu wujuhun, na nyuso za watu wengine zitapigwa na weusi. Sawa. Adhkari hizi hazina mashiko. Inda ghasli yadaini, yadi yumna, wakati wa kuosha mkono wa kulia. Allahumma atini kitabi biyamini wa hasibni hisaban yasira. Anasema ewe Mola wangu, atini kitabi, nipe kitabu changu cha hesabu, maana yake biyamini, kwa mkono wangu wa kulia. Wa hasibni hisaban yasira, na ni hesabu mimi hesabu nyepesi, usinipe hesabu nzito nzito. Sawa. Pamoja aya zipo zinazozungumza haya, lakini hapa sio pahala pake, sio pahala pa kuosha kwamba useme haya maneno, wala hayakusaidii ukisema hapa. Kama wewe utakuwa mweusi kule, utakuwa mweusi tu, mweupe utakuwa mweupe tu, matendo yako tu. Inda ghasli yadi yusra, wakati wa kuosha mkono wa kushoto. Allahumma la tutini kitabi bishimali, e Mola wangu usinipe kitabu changu cha hesabu kwa mkono wa kushoto, wala min warai dhahari, wala nyuma ya mgongo wangu. Kuna watu watapewa kitabu kwa mkono, akinyosha wa kulia unyoki, unanyoka wa kushoto. Hiyo dalili tosha tu kwamba we mtu wa wapi? Ashabu shimali ma ashabi shimali. Wapo watakaopewa mkono wa kushoto na watu wapo watakaopewa nyuma ya mgongo, sio kushoto. Hiyo kushoto unaonekana umeheshimiwa sana, unapewa nyuma ya mgongo, ndio unadaka kile kitabu chako. Adhana Allahu min dhalik. Ndio maana tunaambiana tujipinde jamani, usiku tuamke, dabu swalihin. Kuswali usiku ndio mwenendo wa watu wema, manabii na watu wema wote. Huwezi kumsikia mtu mwema usiku alikuwa analala hata siku moja.
Fika saa 8:30, saa 9 yuko macho, yuko kwenye mswala wake, ima asome Qur'an, ima alete adhkari, ima aswali. Wakati huu, wakati Allah ananadi, wewe unalala Sheikh. Thuluthul layl, Allah ananadi, wewe umelala. Heshima iko wapi? Hamna heshima. Yaani kama wakati ule Allah ananadi duniani, kashuka kwa ajili yako, nuzula yaliku bijalali, kushuka kunakofanana na yeye, la yushbihu khalqi, kushuka kusikofanana na viumbe wake. Anakuja ananadi, hal min mustaghfirin faaghfira lahu, hal min sa'ilin fa'utiyahu, kuna anayetaka msamaha nimsamehe, kuna anayeomba nimpe. Wewe umelala. Wewe habari zako nzito Sheikh. Habari zako nzito. Na leo huwezi kuwa na kisingizio kwamba mimi nina usingizi sana. Wote tuna neema za simu, neema kubwa sana. Weka munabba, weka munabba, weka ringtone ikuamshe. Wewe ukiona kama saa 8 ni muda mrefu sana, ikifika alfajiri utalala, weka ikuamshe saa 10, weka ikuamshe saa 10:30. Wallahi ukapata rakaa mbili kabla ya kuingia alfajiri, khairu minad dunya wa ma fiha, ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Rakaa mbili, sikwambii nyingi, mbili, ukaamka wakati huo kwa Mola wako. Na wewe ni kuonyesha kwamba uko serious, sababu sunna unapoiswali wakati watu hawakuoni, manake huo ni ucha Mungu. Huo ni nini? Sio hizi baadia tunazoswali hapa kila mtu anatuona Allahu Akbar, Allahu Akbar, kila mtu anakuona. Wewe amka mtu akuoni kweli. Amka mtu hakuoni, ni wewe na Mola wako tu. Shughuli nataka kupambana. Sawa? Anasema inda masi rasi Allahumma harim sha'ri wa bashari ala nar. Wakati wa kupakaa kichwa maji mtu aseme Allahumma, ewe Mola wangu wala haki, harim sha'ri, ziharamishe nywele zangu, wa bashari, na ngozi yangu, ala nari, na moto. Yani nywele na ngozi zangu visiguse moto. Inda mashi udhnaini, anasema wakati wa kupakaa masikio mawili, Allahumma ja'alni mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Anasema Allahumma ja'alni, Mwenyezi Mungu nijalie mimi, mimman, niye miongoni mwa watu ambao yastami'una alqawla, wanaosikiliza maneno, fayattabi'una ahsanahu, wakayafuata yaliyokuwa mazuri. Unaweza ukasikia maneno mengi, lakini unatakiwa uyafuate yaliyokuwa mazuri, yasiyokuwa mazuri achana nayo. Anasema inda ghasili rijlaini, wakati wa kuosha miguu miwili, anasema unasema Allahumma thabbit qadami ala sirat yauma tazillu fihi alaqdam. Ewe Mola wangu wa haki, thabbit qadami, hizi thabbit qadami, zithibitishe, yani zipe uimara nyayo zangu, sawa, ala sirati, kupita kwenye ile sirat, jisr ni ngazi itakayowekwa katika moto wa Jahannam, kila mtu lazima apite pale. Yauma tazilu fihi alaqdam, siku ambayo nyayo za watu zitateleza, watu wakaangukia kwenye moto. Mimi naomba nyayo zangu uziimarishe pale zisiteleze. Hakuna mtihani mgumu wa kupita kama huo, kupita juu ya Jahannam. Kuna mtihani mgumu kama huo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu watakaopita kama kukapua macho kisha kwa upande wa pili, na wapo watakaopita kama bark, umeta ule waishatokeza upande wa pili, na wapo watakaopita wanayumba yumba namna hiyo, anayumba Anayumba, anayumba, anayumba mpaka anatoka. Watu wapo watakaopita wanatambaa. Sasa Mtume anasema yeye atapita, alafu yeye atasimama kule, afu aone umma wake unavyopita. Mtu akiwa anafanya anasema Arabi kaumi kaumi, Mwenyezi Mungu kaumu yangu hiyo, kaumu huyo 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 huyo. Katika hadithi nyingine Mtume anasema ukitaka kuyumba namna hii inakuja swala yako na kuweka sawa. Ukitaka kuangukia huku inakuja sadaka yako inakurudisha sawa. Ukitaka inakuja dua yako inakuweka sawa. Ukitaka maghfira yako inakuweka mpaka unafanya nini? Mpaka unavuka. Sasa kazi ngumu iko hapo. Hapo ndo atakapochujwa watu hapo. Wapo watu watamdumbukia wengi kwenye jahannam. Ukipita hapo tena basi faidhahum bisahira. Ukipita hapo tu umeshafika kule kwenye Kantara. Faidhahum bisahira, wako kwenye ardhi, mnajikuta mko kwenye ardhi nyingine kabisa, sio ile mliokuwa mwanzo. Lakini hapa mmeshapita vivuko vingi. Kuna kivuko cha kiza, amuoni mbele. Sawa? Undhuruna naltabisu min nurikum. Wanafiki watasema jamani, nyie waumini tusubirini tu, hizi zitakuwa zinawaka hizi sajida hizi zinatoa, zinakuonyesha unatakiwa upite wapi. Kiza totolo hujawahi kukiona wewe. Hizo zote ni hatua mpaka uje kuvuka hii, mpaka uje kuvuka hii jisri, uje kuvuka hili daraja lililopita kwenye huko. Ushapita kwenye hatua nyingi huko. Unajikuta huko kule kwenye Kantara, faidhahum bisahira, mnajikuta mko kwenye ardhi nyingine kabisa. Nyingine. Sasa pale kwenye Kantara pale vinatolewa vinyongo vya watu. Mkishavuka hapo, manake nyinyi ni watu mnasubiri kwenda peponi. Sasa mtu aendi peponi ana ghili, ana kifundo. Kifundo hakuna. Sasa pale wenye vifundo vyote vinamalizwa hapo kwenye Kantara. Sasa watu wataenda peponi, watu wataenda peponi, watu wataenda peponi, watabaki watu walikuwa wamekorofishana hapa duniani. Mwenyezi Mungu anawaambia kinachosubiriwa nyinyi kuingia peponi ni kupeana mikono tu. Mkipeana mikono maana yake mmesameheana, mnafanya nini? Watu wanapeana mikono pale, wanasameheana, wanaenda zao. Alafu ije awamu nyingine sasa, watu wasubirie wale waliohukumiwa kuungua waungue, watolewe kwa shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wao, mashahidi, watoto, wanazuoni, wataombea watu. Sawa, wataenda zao. Kisha watu wataingia kwenye pepo, watu watasalimiana, watu watafanya hivi, wanapewa glasi za zanjabili, wanapewa hivi, wanapewa hivi. Wakija kutamaki wanasema mbona Sheikh Maulidi hapa hatumuoni, alikuwa anatusomesha mabadiul fiqhiyya. Kila mkitafuta mzee Simba akitazama anasema shehe wangu simuoni. Imekuwaje? Wanaambia ya Rabbi, sisi tunaenda peponi, lakini bila yule shehe wetu sisi huko kwenye pepo hatuoni raha. Anakuja mtu anachomolewa bana, kuna watu hawaoni raha kule mpaka wewe uende. Unachomolewa peponi, unatumbukizwa kwenye maji, unatoka mpya. Haya, mmeona raha haya bwana. Ndio maana watu tunatakiwa tuwe na marafiki wema. Sio marafiki wa motoni wanakutafuta, jamaa tulikuwa tunakunywa naye yuko wapi? Unakuwa mtihani sasa huo. Mtihani.